Nina furaha kubwa kuwakaribisha rasmi kwa mliotoka mbali, tunawakaribisha, tunawaambia pole na safari. Lakini mliokuwa hapa Dar es Salaam pia tunayo furaha kuwakaribisha katika ukumbi huu. La pili ni kuwapongeza kwa ushindi mlioupata. Naomba tujipigie makofi. Tulipongezana wakati wa uchaguzi, lakini leo rasmi kwa niaba ya bodi na viongozi wote tunawapongeza sana. Hongereni sana sana. La tatu ni dhumuni la kuwepo hapa. Ndugu zangu, mimi huko nyuma niliwahi kuwa mwakilishi. Ilikuwa unachaguliwa, ukishatoka pale hakuna vitendea kazi unapewa. Wewe ni mwakilishi, sana sana utakumbana na semina basi. Lakini tukasema tuwe na induction course, tukutane japo siku moja, tupeane mikakati, tuzungumze. Kikao cha leo ni kuzungumza kutoka pande zote mbili, wapi tuboreshe, wapi tusiboreshe, wapi tukazie. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na mkutano wa bodi, robo ya ngapi? Robo ya pili. Ndani ya miezi mitatu tumepata wanachama wapya 58. Lakini 58 kulinganisha na wangapi ambao tunawahitaji? 2700 na kitu, ukitoa 1600 unapata 1000 kama na 100. Ndio tunaowahitaji. Ndio maelekezo ya viongozi wa mamlaka ya bandari, wanasema kama chama chenu ni kizuri hivi, hawa wengine wako wapi? Sisi na nyinyi ndani ya miezi mitatu tutapata watu wengi kushinda hawa. Kweli sio kweli? Sasa umpate mwanachama mwakilishi, umwambie apambane, ninaamini tutaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Niwapongeze baadhi ya wawakilishi ambao hawakusubiri hii semina. Walivyochaguliwa tu walianza kazi mara moja. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kwa sababu humu ndani tutakuwa tuna muda wa kuzungumza, niwaambie tu kwamba karibuni, chama ni chenu, jisikieni mko nyumbani, tuongee, tujadili mambo yetu, tutoke na maazimio kukisogeza chama chetu mbele. Baada ya kusema hayo, niwaambie kwa dhati ya moyo wangu nawapenda sana na nawakaribisha tena, na nasema semina imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.